Majina naitwa Sima Constantine Sima. Leo tumepata nafasi ya kushuhudia uzinduzi mkubwa wa shirika la Strong Women Foundation, na kiuhalisia shirika hili ni moja ya mashirika makubwa ambayo yamekuwepo katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza takriban mwaka sasa. Na moja ya jambo kubwa ambalo limetuvutia sisi hata viongozi kushiriki katika shughuli hii ya Strong Women Foundation ni moja ya shirika ambalo pia limejiassociate sana katika upande wa dini. Na mashirika kama haya ni rahisi sana kutusaidia sisi kama viongozi au jamii nzima, aidha kukemea mambo ambayo sisi kama serikali lakini pia kama jamii zetu za Kitanzania ambayo hayakubaliki, yakiwepo ya mambo ya jinsia moja, ushoga na vitu vingine. Lakini shirika hili sisi kama viongozi, kwa nini tumeshiriki? Tunatambua namna ya uendeshaji wake, lakini namna viongozi wake ni viongozi ambao wana uadilifu mkubwa, lakini ni viongozi ambao pia wana attachment kubwa sana na imani za dini, hususan katika maeneo wanayotokea. Tumekutana hiyo changamoto kubwa sana, hususan kuwepo asasi zisizokuwa za kiserikali na haya mashirika, aidha watu binafsi ambao wamekuwa wakitumia jukwaa hili la kuwa na mashirika hayo kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Lakini ukiangalia hata usajili, unapokuwa unaenda kusajili kuna restriction ambazo umeandikiwa, na dhamira kubwa ni kulenga jamii. Na haya mashirika yote, mtu wa mwisho kabisa, mtumiaji wa mwisho kabisa wa huduma ya haya mashirika ni jamii husika au jamii kusudiwa. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa mashirika ambayo yako hapa jijini kwetu Mwanza, watambue kwamba umuhimu wa uwepo wao hapo ni kwa ajili ya kunufaisha jamii zinazowazunguka na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama viongozi bado tunakemea sana mashirika kama hayo ambayo yanaonekana bado yana ubabaishaji mkubwa katika utendaji wao wa kazi, na aidha kwa maslahi yao binafsi au aidha kwa taski zao ambao tunajua hazitunufaishi sisi kama wananchi na jamii kwa ujumla. Kama unakumbuka hata hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais alisema kwamba ataenda katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata. Tunapoongelea ngazi ya kata unawagusa madiwani. Ukiwagusa madiwani unagusa wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa ngazi zetu sisi pia kuanzia ngazi za kata, ngazi za mitaa, tumekuwa tukiyapinga sana mambo haya, na sisi tumekuwa watu wa kwanza kabisa katika utoaji wa taarifa, hususan maeneo ambayo yanaendelea. Nyinyi ni waandishi wa habari, nadhani mnazo taarifa hata kwetu jijini Mwanza vipo viashiria ambavyo vimeonekana na tayari vimeshaanza kufanyiwa kazi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa. Sisi kama viongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza tumekubaliana kwa pamoja kusimama na kukemea na kupinga jambo lolote ambalo linahusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa.
Lengo letu kubwa ni kusaidia jamii, wanawake, mabinti na watoto wanaoishi mazingira magumu, kuwawezesha wanawake wanaoishi mazingira magumu waweze kujiajiri kwa kuwafundisha masomo ya ujasiriamali. Kama hapa tuna kikundi mmeona wametengeneza sabuni, tumewafundisha, tuliita mwalimu akaja kuwafundisha. Pia tunatembea mashuleni kuongea na watoto, kuwafundisha maadili, wakatae vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji, ulawiti na usagaji, kuwafundisha kwamba waishi katika maisha ya kumhofu Mungu, hofu ya Mungu. Na pia tunawahimiza watoto wa kike kuepukana na mimba za utotoni, kuepukana na vishawishi, ili baadaye waje kuwa viongozi wazuri wa nchi kwa kutimiza ndoto zao. Unajua ndoto nyingi kwa sasa watoto wa kike huwa zinaharibiwa wanapobeba ujauzito. Wengi wakifika form 2 basi mambo yanaharibika, anaanza kulea mtoto. Lakini sisi tunawahimiza wajitunze, watunze usichana wao, wasome kwa bidii, watimize ndoto zao, waje kusaidia familia zao na taifa na zima kwa ujumla. Ndio lengo kubwa la Strong Women Foundation. Serikali yetu inatupa mwongozo mzuri sana wa kuongoza mashirika na kuna sheria zipo. Kwa hiyo tufuate sheria ambazo zipo kwenye mashirika yetu, tusisaini mikataba ambayo iko kinyume kwanza na mapenzi ya Mungu na kinyume na serikali yetu. Serikali hairuhusu vitendo kama hivyo, kufundisha watoto mambo ya ulawiti, mambo ya ushoga. Ni vitendo ambavyo vinaweza kuleta laana katika taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba tufanye kazi kwa kusaidia jamii. Lengo hasa liwe kusaidia jamii, sio kuingia kinyume kwa mwamvuli wa kuharibu tena jamii.